Karibuni sana waandishi wa habari, vyombo vya habari vya kanisa na vyombo vingine vya habari ambavyo wanapenda kusikia maaskofu wetu hivi karibuni wamekuwa wakitafakari juu ya masuala mbalimbali yanayoikabili jamii yetu, wakilenga kuwapa moyo Watanzania wote kwamba lazima kuendelea kusimamia misingi ya umoja na amani ya nchi yetu, na yote tunayoyafanya, tunayotaka kuyafanya, lazima tuzingatie umoja na amani ya nchi yetu. Maaskofu walikutana tangu tarehe 11 mwezi wa 8 mpaka tarehe 12, na baadaye wameendelea kutafakari na kuona waseme nini juu ya mkataba wa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirati ya Dubai. Maaskofu wametoa leo hii tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 tamko rasmi kuhusu huu mkataba. Wamebaini kwamba katika mkataba huu ni vizuri wao wasimame ambapo kwamba watu wamesimamia. Wameona wananchi wengi hawajaridhishwa na mkataba huu jinsi ulivyo kwenye vifungu vyake mbalimbali, na wakaona kwa vile huyu ni mwekezaji na mwekezaji anayekuja na mkataba wenye masharti magumu ambayo yanaonekana kutopendwa na wananchi. Maaskofu wamechukulia pia kwamba katika nyakati kadhaa wameweza kuongea na serikali, wameweza kuongea na wizara husika, wakafikia hata kuongea na ngazi zingine za juu juu ya kwamba mkataba huu si mzuri na watu wengi wa Tanzania, raia hawaupendi huu mkataba. Na hivi wakaona watoe tamko rasmi ambalo ninalo hapa, nitawapa nyinyi waandishi wa habari muweze kulichambua. Na mkataba tamko hili linakuja na ujumbe mahususi kwamba hawaungi mkono, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania haliungi mkono mkataba wa kuiweka bandari ya Dar es Salaam chini ya kampuni moja ya Emirate hiyo ya Dubai. Kwa hivi mkataba uliowekwa hauna lugha mbili, una lugha moja. Wanasema kama wananchi hawataki, serikali wasikilize wananchi, na wanarejea vifungu kadhaa vya katiba. Wanarejea ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kwamba mamlaka ya nchi yako kwa wananchi, na kwa sababu mali asili za wananchi ni za wananchi, na kama hawataki, hata kama kungekuwa na mazuri kiasi gani, maaskofu wanasema kwa ajili ya umoja na amani yetu ni vizuri wananchi wasikilizwe. Kwa hiyo kwa kifupi, mkataba huu unaonekana kugawa wananchi na kuwafanya wananchi washinikizwe kufanya kitu ambacho hawakitaki. Ni kutokana na mkataba huu wananchi sasa unaona wengine wako upande huu, wengine wako upande huu. Tayari hii ni kugawa jamii. Kwa nini sisi Watanzania tulioweza kuiendesha bandari, maaskofu wanasema kama Watanzania wameweza kujiendeshea bandari yao kwa miaka zaidi ya 60 tangu wapate uhuru, kwa nini sasa hivi wanaposema hatutaki walazimishwe wapewe watu wengine? Kwa sababu wanapewa ile sehemu kubwa yenye biashara nzuri.
Wanapewa ile sehemu kubwa yenye biashara nzuri ya bandari. Kwa hivi tamko hili la maaskofu ambalo linasomeka bayana kabisa kwamba tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za baharini na za maziwa Tanzania. Na hiki ambacho kinaongelewa hapa juu ya mkataba inahusu bandari karibu mbalimbali. Kwa hivi maaskofu wamependa kuungana na Watanzania wanaotaka bandari zao zisiende, za Watanzania wanaotaka bandari zao zisiende kwa mwekezaji huyu mmoja. Tumeona pia kitu kingine kikubwa ambacho kinajidhihirisha kutokana na tamko hili la maaskofu. Maaskofu wameona pia kwamba sasa hivi kuna shinikizo la kufanya mabadiliko ya sheria nyingi ili kufanya huu mkataba uende. Sema kwa nini utawala wa sheria ulioko nchini usiheshimiwe kama nchi yetu inaenda kutokana na utawala wa sheria, rule of law. Mtu anakuja kutaka kufanya shughuli yoyote, sheria zetu ni hizi hapa. Kwa nini sheria hizo zifuatwe? Tofauti na sasa mkataba ndio unatufanya tuanze kubadili sheria zetu. Tutafanya hivi kwa watu wangapi na kwa shughuli ngapi na kwa umuhimu upi wa haraka kiasi hicho? Na hii imeonyesha bayana pia kwamba taasisi ambazo ni za msingi kutetea wananchi zitakosa nguvu kama hatutaheshimu utawala wa sheria. Lakini lingine ambalo maaskofu wamependa lizingatiwe ni kuweka bayana mihimili ya dola. Kila muhimili uwe na uhuru wa kutosha ili kuonyesha kwamba kila muhimili kwa namna moja au nyingine unafanya kazi zake bila kuingiliwa. Kwenye tamko hili hayo yametafakariwa kwa kina. Na hivi kwa leo sisi tulipenda kukabidhi hili tamko lao kwa jamii ili kuona kwamba wanachosema hapana juu ya mkataba, wale watu wasifikiriwe kwamba ni watu wabaya. Ni vizuri wakaona kwamba hawa ni wananchi wenye haki ya kusema lolote juu ya nchi yao. Na kadiri ya mkataba uliopitishwa huu na bunge tarehe 10 Juni, wale wabunge hawakuwashirikisha wananchi vya kutosha. Wananchi walipewa tu muda mfupi sana kutoa maoni yao, na wengine uelewa ni mdogo juu ya kitu hiki. Sasa hivi watu wamejikuta wameshinikizwa kuingia kwenye mkataba ambao hawauelewi na wala hauna masilahi ya kutosha kujenga uwezo wa taifa. Tunaona maaskofu wanasema bandari ni kati ya vyanzo vikubwa vya mapato kwa nchi yetu, na kitu kama hiki si vyema. Viongozi wa kiroho wanashauri maaskofu, si vyema kitu kama hiki kumkabidhi mfanyabiashara wa nje, na wanaona ni vizuri kama kungekuwa hata na ushindani wa wazi. Hawa hawa wanaofanya hivyo, wanaoleta hii changamoto wa kutaka kufanya biashara hii kubwa ya bandari yetu au bandari zetu, wao wenyewe hawawezi kukupa hizo fursa kwenye nchi zao. Kule kwao wanafanya wenyewe, lakini huku kwetu wanataka sisi tuwaachie kila kitu. Kwa hivyo haya yanaonesha bayana kwamba maaskofu wanataka kuona Watanzania wenyewe wazidi kujenga uwezo wa kuviendesha hivi vyanzo vikubwa vya mapato na vya utajiri wa nchi yetu. Vizazi vilivyopita vilitunza hivi vitu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Kizazi hiki cha sasa kisiwe sababu ya vizazi vijavyo kuja kuteseka kwamba vyanzo vikubwa vya mapato vilishakabidhiwa watu wengine. Lakini tumeona maaskofu wametahadharisha maamuzi tuliyofanya kwa kushinikiza na kwa kupuuza sauti za wananchi, tukashinikiza, matokeo yake yamekuwa mabaya. Tunaona sasa hivi mikataba mbalimbali ikivunjwa na serikali hii ya Watanzania, kwa sababu ile mikataba ilikuwa mibaya, na sasa hivi tunabidi kulipa faini kubwa. Tumeona Kwenye madini, tumeona kwenye sijui Richmond, sijui vitu gani. Hayo yote yametukuta. Sasa maaskofu wanatahadharisha, kama mnajua wananchi hawataki na mnalazimisha na mnajua kule mbeleni yatajavunjwa, hamuoni kwamba mnalitia taifa hasara kwa sababu ya maamuzi yenu ya sasa ambayo hayasikilizi wananchi? Maaskofu wanasema viongozi mlioko serikalini wasikilizeni wananchi, kama hawataki fuateni wanachotaka, na tusichukulie kwamba wananchi hawana uelewa. Wanauelewa, sababu wananchi wamekusanyika, wenye uwezo wa kuelewa mkubwa na wenye uelewa wa kawaida, wote ni kitu kimoja, na wote wanaopinga hili mkataba nia yao ni kuona kwamba ustawi wa taifa letu, ustawi wa uchumi wetu unabaki katika mikono ya Watanzania wenyewe. Tujenge uwezo, tujijengee uwezo, tuwe na ubia na yale mashirika yenye ubobezi pia. Na tumeona maaskofu wanatoa mifano, wamesema wameona mahali ambapo kulikuwa na ubia na makampuni yenye ubobezi, tumeweza kupata mafanikio mazuri. Wametoa mfano kwenye sekta ya benki. Imeonyesha kabisa kwamba tuliposhirikiana vizuri tumekuwa na mafanikio makubwa kama ilivyo kwenye benki kama ya NMB na CRDB. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo tumeona pia tulipoacha tukaenda bila sisi kuwemo, wakaenda wenyewe tu, mafanikio si makubwa sana. Tulibinafsisha baadhi ya mashirika ambayo sasa hivi tunaona kama tulitupa tu, hatupati chochote. Lakini siku ile mikataba ilikuwa ikipitishwa, watu walishinikizwa kwamba tutafaidi sana. Benki kama hii ikichukuliwa na mwekezaji huyu tutafaidi sana. Kuna moja tuliwahi kumwachia reli ya kati mpaka mwenyewe akashindwa, na yenyewe ikaishia hivyo hivyo. Sasa kama tuna uzoefu wa kuwaachia kila kitu hawa wawekezaji ambao tunampa kila kitu tukitumaini yeye ndio atatuletea neema ambazo hatujawahi kuzitengeneza, hao wametuthibitishia kwamba kuna matatizo. Kwa hivi maaskofu wanashauri nchi jenge uwezo wake kwa sekta ya umma na sekta binafsi ya Kitanzania ikishirikiana na wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali duniani kwa mtindo ambao utatufanya na sisi tujenge uwezo wetu wa ndani. Kwa hivi kwa ufupi, hayo ndiyo yalikuwepo kwenye hili tamko la maaskofu, na wanaomba, wanasisitiza kila wanapotoa rai yao, wanasema wananchi wasikilizwe, sauti za wananchi zisipuuzwe, na wanaotetea wananchi, wanaotetea msimamo wa kukataa mkataba huu wasionekane kwamba ni maadui wa maendeleo ya nchi yetu, waonekane kwamba ni wananchi wenye uhuru wa kutoa mawazo yao, kwa sababu na wao ni wananchi. Kwa kifupi, wananchi wengi wanataka mkataba ufutwe. Mwisho, wanamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasema tuna imani Mheshimiwa Rais ndio pekee anayeweza akaufuta huu mkataba, hata kama ni kwa hasara fulani, lakini akiufuta atarejesha imani kubwa ya wananchi kwa serikali yao, kuona kwamba rais wao amewasikiliza. Hichi ndicho walichosema maaskofu hapa. Wametamka bayana, mtu pekee wa kutuokoa Tanzania ambao hawana sauti ni rais, kwa sababu bunge liliwakataa wananchi, wakaamua kwenda na mkataba. Mtu pekee aliyebaki anayekimbiliwa na wananchi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivi nilipenda niwape hiyo taarifa, na maaskofu wetu wamefanya maamuzi haya baada ya kutafakari, kujifunza kwa kina pande zote, na wamechukua muda wa kutosha kujifunza. Wamewaita wataalamu, wizara husika imeitwa, wameonana na viongozi wa ngazi ya juu ya serikali, wamewasikiliza wananchi. Mwisho wa siku wanasema hatukubaliani na hatuungi mkono mkataba huu, kama vile wananchi walio wengi wanaosema mkataba huu ufutwe. Kwa swali lako la kwanza, kampuni hii ingeingia ubia na kampuni nyingine, hilo sio tatizo. Swissport au nimesema NMB, Au bandarini kulikuwa na TICS? Hiyo haikupingwa. Lakini mkataba huu unaweka sheria ya kuibana, inagawa. Kama msikia mtu anaitwa Profesa Shivji, wameweka sheria ya kuibana Tanzania kama nchi juu ya bandari zote za baharini na bandari za wapi? Za maziwani. Unaona eh? Kwa hiyo kuna katika huu mkataba mama huu ni mkataba, ni sheria, na bunge likishapitisha ile karidhia inaitwa ratification katika sheria za kimataifa. Ina maana kwamba hii ni sheria inayoibana nchi ya Tanzania juu ya hiyo mikataba, hayo mashirikiano unayosema hayo yatakuja makampuni mbalimbali yataenda kusajiliwa BRELA, watafanya biashara hii, watafanya biashara hii, lakini hizo biashara zitafanywa chini ya mkataba huu au chini ya huu mkataba uliowekeanwa kati ya serikali ya Tanzania na serikali hiyo ya Dubai. Kwa hivi huu mkataba unaifunga Tanzania kutokuwa na uwezo wa kutawala zile biashara ndogo ndogo, kwa sababu hapa imeelezwa bayana watafanya nini na wanaeleza. Kwa mfano wanasema katika kile ile hatua mikataba midogo midogo itakayoanza, wanasema kuanzia lango namba fulani mpaka namba fulani. Na humo humo ndio tumeona Watanzania juzi tulikopa mahela kwenye World Bank tukawekeza. Kwa hivi sisi kama mimi nawatetea maaskofu wangu, na kwa hapa wako sahihi. Huu mkataba ni kati ya mikataba mibovu mikubwa mibovu iliyowahi kufanywa na nchi ya Tanzania, na hakuna mtu mwenye uchungu na mali ya nchi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo anaweza kaingia mkataba kama huu. Tumeweza kufanya makosa hayo labda kwa mgodi fulani wa madini, unayachimba yanaisha, sawa eh? Lakini bahari hii haishi, umejifunga alafu hakuna hata vigezo vya upimaji vya utendaji. Huu mkataba ni mbovu, ni wahovyo kweli kweli, haijawahi kutokea. Hauna hata upimaji. Wala watu wengine huwa wanasema hebu tupime baada ya miaka 5, miaka 10, tuone, tubadili, tujadiliane upya. Ungeweza kufanya namna hiyo. Haipo hiyo fursa kwenye mkataba. Haupo, haijajadiliwa. Hakuna ile tunaita performance indicators, hazipo. Sasa utawekaje mkataba kama huu? Biashara tunaenda kwa vigezo vya utendaji. Mpaka sasa tumeweza wenyewe kuzalisha hizo wanazotuambia trilioni 7. Na sisi ni nchi inayoendelea. Na sisi tunarizika. Kama italeta matokeo chanya lakini tuko utumwani, afadhali tupate matokeo hasi lakini tuko huru, ni ya kwetu. Na mpaka sasa bandari haijawahi kuleta matokeo hasi. Imekuwa ikikua. Imekuwa ikikua. Ni wazi huwezi kufikia labda wao wenyewe wanavyofanya kule kwao Dubai, lakini sisi tunarizika. Vijana nyinyi ni hivi sasa hivi jeshi letu si linaongoza nchi yetu. Tumewahi kwenda kusema jamani tukazime jeshi fulani ili tulindie nchi. Sisi tunalinda wenyewe. Tujenge uwezo. Kama tunaweza tukajilinda wenyewe, tunaweza pia kuzalisha mali kwa ajili yetu wenyewe. Lakini maaskofu wetu hawajakataa uwekezaji, hawajakataa ubia, lakini wanakataa masharti mabovu yaliyoko kwenye mkataba huu ambao watu wote wameyaona. Na mimi binafsi kama mtendaji wao, katibu wao, nakubaliana kabisa na maaskofu na wako sahihi, na niko tayari kuwatetea kwa gharama yoyote ile, kwa sababu maaskofu wanachotaka ni kuokoa vizazi vya sasa na vijavyo, sio sisi tule tu wengine wache. Alafu vitu vinafanyika kwa siri siri. Kwa nini kama kitu ni kizuri ambacho kina matunda makubwa, kwa nini hakikutangazwa mwanzoni vizuri? Mbona mambo mazuri wanatangaza waziwazi? Vyama sasa hivi wanatutangazia mailani yao, si vitu vizuri? Nataka tujue ilani ya huyu, ilani ya huyu. Kwa nini hii haikutangazwa waziwazi kama mambo ni mazuri? Hapana, huu mkataba ni mbovu, sio mzuri hata kidogo. Mkataba huu ni mbovu, si mzuri. Na tusipowasikiza viongozi wa kidini, miaka ijayo tutajayaona. Miaka ya 90 maaskofu waliongea juu ya madini, tusifanye ubia kama huu, lakini tunaona mwaka 2017 ndio akaanza kubadili sheria.
Lakini tangu miaka ya 90 maaskofu waliongea. Lakini tunaona uwekezaji ambao watu wanateseka kwa sababu tulipoongea tulipuuzwa. Sisi tuliwatetea Wamasai wa Loliondo, mpaka leo hawajasaidiwa, wanapigana, wanavurugana. Na ni kwa sababu serikali haitaki kusikiliza viongozi wa dini, kwa sababu sisi huwa tunaangalia ustawi wa wale wanyonge pia wasio na sauti. Maisha si hela tu, maisha ni utu wa mtu. Na maaskofu wanaangalia ustawi wa utu wa mtu na ustawi wa vizazi vijavyo, sio kizazi cha sasa tu. Kwa hiyo maaskofu hawatabadili sentensi yao, kwa sababu dunia hii haipo kwa ajili ya mali tu. Dunia ipo kwa ajili ya ustawi wa binadamu na kumfanya kila binadamu Mtanzania ajisikie nchini kwake na ajisikie kutawala nchi yake. Kwa hiyo kama tutatajirika lakini tutakuwa watumwa, haina maana. Na hivi nchi hiyo imewahi kuifanya nchi gani ikawa tajiri na hiyo nchi sasa hivi iko sawa na hiyo nchi nyingine hiyo? Tupeni na hiyo mifano basi. Hakuna mtu anayekuja kufanya biashara na wewe hapa anataka biashara zako alafu eti akufanye wewe uwe na ustawi sawa na yeye au kumpita. Haipo. Daima utakuwa mtumwa tu, unamzalishia mali au mnagawana kidogo kidogo. Hapana, kama nilivyosema, maaskofu wetu walikaa kuanzia tarehe 11 mpaka 12 physically hapa. Baadaye wameendelea kutafakari juu ya maazimio haya. Hilo la watu kukamatwa, kamatwa ya watu wanaopinga huu mkataba, hawajaisemea kwenye tamko lao, hilo hawajaliongelea. Kwa sababu vile vile lazima wasikilize pia upande wa pili. Hawajasikiliza serikali, hawajawasikiliza, tunajua mahakama itatoa haki yake. Kwa hiyo wanataka wasikilize. Kwa hiyo hawawezi kuibu, kwa sababu mambo mengine juu ya makosa ya jinai, kwamba wanaweza kawa walikuwa wanatetea ubovu, kuondoa huu ubovu wa mkataba, lakini humo huenda pia wakajikuta labda serikali au vyombo vya sheria vina ajenda nyingine dhidi ya matamshi yao. Sasa mpaka tu wasikilize kutoka kwenye wale wanaosimamia sheria na haki, kwa sababu sio kila anachoshutumiwa mtu tuchukulie kwamba vile vile maaskofu wamtetee tu. Hapana. Watanzania wangapi wako mahabusu, wengine wameonewa, wengine kweli labda wana hatia. Kwa lazima tusikilize, na kwa sababu polisi ni chombo kinachosimamia sheria, kwa tuna imani wanaongozwa na sheria, wanaongozwa na haki. Ila kwa wale wanaopiga vita huu mkataba ni uhuru wao, ni uhuru wao, kwa sababu ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamwagiza kila Mtanzania kushiriki katika shughuli zote zinazohusu masuala ya nchi hii, na kila Mtanzania ana uhuru wa kutoa maoni yake juu ya yale anayoyasimamia kwenye ibara ya 21 kwa kutumia ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo huwezi kusema mtu anapoeleza mawazo tofauti na mkataba huu aonekane ni mhalifu, na huo ni uonevu kama itakuwa hivyo. Lakini anayesema mtu amekosea au hajakosea ni mahakama. Kwa tusubiri tuone watakachofanywa kule. Kwa hiyo maaskofu hawajaongelea juu ya wote waliowekwa ndani au waliokamatwa kwa sababu wanapinga au wanatofautiana au sijui kitu gani, kwa sababu hatujajua swala ni nini. Watakapotamka kesi yenyewe, sababu bado hawajafikishwa mahakamani ili tusikie kesi yenyewe inasemaje. Maaskofu hawajaliongelea hilo.